Kwa kifupi sana niseme kwamba nyota inayoitwa Augustine Lyatonga Mrema itaendelea kuishi kwa sababu alituachia msemo unaosema huwezi ukatenganisha mwanasiasa na watu. Ukitenganisha mwanasiasa na watu ni kwamba wanasiasa wake unaondoka, ni kama ukimtenganisha samaki ukumtoa kwenye maji. Na alisema hivyo kwa sababu ya utumishi wake katika jamii ya Watanzania. Kwa hivyo alilitenda hilo kwa moyo wake wote na kwa uthubutu wa hali ya juu sana. Historia yake imesemwa kwa mambo yaliyo mengi. Sasa kwangu mimi nilibahatika kwa sababu amekuwa mbunge wangu katika jimbo la Vunjo, nimekuwa mbunge wake katika jimbo la Vunjo, amekuwa mwenyekiti wa NCCR, mimi nimekuwa mwenyekiti wa NCCR pia. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunaingiliana, na ndio maana niko safarini kwa ajili ya kwenda kumzika, kwa sababu binadamu tunapopita hapa duniani tunachotakiwa kukifanya kubwa kuliko yote ni yale mazuri yaweze yakaishi. Sasa yataishije? Inabidi mifumo iliyopo tukubali, tupende tusipende. Na sasa wakati tunapozungumzia katiba mpya, mazuri yote wanayofanya binadamu kama aliyofanya mzee Mrema tuweze tukayarasimisha katika mifumo yetu ya haki, amani na mifumo inayolinda utu wa binadamu. Na kwa moyo wa dhati kabisa, na ni swala la utu kusema kwamba huwezi ukamtenganisha fikra, hisia na akili za Lyatonga Mrema katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Roho yake ipate ilale mahali pema, na Mwenyezi Mungu aweze kumpokea kwa mazuri yote aliyotufanyia sisi hapa duniani, na kwa kweli tutaendelea kuyaishi na yanatugusa kwa ndani. Na Watanzania, historia hii ikiandikwa itafundisha hasa wanasiasa wa sasa kuweza kujua utumishi wa umma unatakiwa uwe wa namna gani. Apumzike kwa amani.
Asante sana.
Yako mengi sana, yako mengi sana. Moja ni ufuatiliaji wa jambo ambalo anadhani ni sahihi, lakini la pili ni unaweza ukasema ugunduzi, kwamba akiona hili jambo sasa lina ugumu, lakini labda njia hii ikitumika inaweza ikasaidia, basi Mrema alikuwa hakawii kulileta hilo jambo jipya. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli kama ilivyosemekana, kuna mambo mengi sana ambayo mazuri ya nchi hii ambayo tunahitaji kuyaendeleza. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mheshimiwa Dr. Bahati Mtamwega Mgaywa. Nilikuwa mbunge wa Mwibara tokea mwaka 95 katika lile bunge la kwanza la mageuzi ambalo Mheshimiwa Mrema yeye aligombea kama mgombea urais na sisi tukaingia bungeni kama wabunge wake wa NCCR Mageuzi mwaka 1995. Tulikaa na NCCR Mageuzi kwa miaka 5, baadaye nilihama kwenda TLP ambapo Mheshimiwa Mrema mwenyewe alihama na pia nilishinda ubunge. Nilirudia mara ya pili TLP, mara ya tatu nikashinda ubunge pia. 2010 nikiwa ndani bado ya TLP nikaamua kugombea urais na yeye akaamua kushuka kutoka kugombea urais akaenda kugombea ubunge. Kwa mimi ndo mbunge ambaye tulipishana. Nikatoka ngazi ya ubunge nikaenda urais, yeye akarudi kutoka urais kwenda ubunge. Kwa hiyo naomba nimshukuru kwa hilo kwamba aliniamini kwenye chama kwamba nina uwezo pia wa kugombea na akaniamini kugombea nafasi aliyokuwa nayo. Hilo ni moja. La pili, namshukuru Mungu kwamba tumefanya kazi naye, na chokikumbuka kikubwa kwamba huyu mzee wetu Mrema Lyatonga alikuwa mzalendo. Yote mtafanya mageuzi, lakini mnapokuja neno Tanzania hayuko tayari kuiharibu Tanzania yake. Hayuko tayari kuharibu umoja, uzalendo pamoja na amani iliyokuwepo. Hilo ndo jambo ambalo nililiona kwake. Kwa hiyo mimi naomba tu nishukuru kwamba nimefanya kazi na wazee hawa, wamenijenga kiasi kwamba nimegombea ubunge kwa miaka 15, nimegombea urais mara ya kwanza 2010 na Mheshimiwa Mrema TLP, 2020 chama cha SAU, na 2025 30 Mungu akipenda basi nitagombea urais na huenda nikawa ndo rais wa nchi hii pia. Asante kwa hilo.
Akiwa kiongozi wa kwanza kabisa kuleta mapinduzi kwenye siasa, kwenye upande wa upinzani katika kipindi kile alivyojengua kwenye upande wa CCM kutoka kwenye utawala wa chama kimoja. Wewe kama wewe unafikiri kuna mchango gani mkubwa ambao tutautazama sasa hivi kama taifa, au nyie pia kama viongozi wa upinzani, ni alama ipi ambayo ameiacha ambayo utasema yeye aliifanya?
Ya, nashukuru kwamba alama moja aliyokuwa nayo yeye ni kwamba aliamua kuwa mwanamageuzi wa kweli. Ndani ya mioyo ya binadamu unaweza kuwa mkweli au sio mkweli, lakini yeye aliamua kutumikia mageuzi kwa muda wake wote, na amefariki akiwa mwanamageuzi. Tofauti na wengine, mwaka mmoja anahama, miaka miwili anahama, lakini alivyotoka CCM akaenda upinzani mpaka leo. Kwa hiyo amefariki akiwa mpinzani. Na ndio maana mimi nashukuru katika maisha yangu pia nimeanza mageuzi nikiwa fresh. Kwa hiyo sijawahi kuhama na huenda nisihame, nitabaki mageuzi. Kwa hiyo kuwa na msimamo kwenye uongozi ni kitu muhimu sana, kwamba usimamie kama ni mwana mageuzi ubaki vile vile, usiyumbe leo kukija hiki unayumba. Kwa hiyo mimi naomba tu kwa hilo kwamba namshukuru alisimamia mageuzi na akabaki mwana mageuzi mpaka anafariki. Ndio.
Nikushukuru sana.
Asante, nashukuru na nawashukuru wa Tanzania. Naamini kwamba Mungu ni mwema, tutaendelea na mageuzi mpaka hapo tutakapofikia Tanzania njema. Amina.
Kwa majina naitwa Rafael Mbonea Mrutu, wengine wananitumia wanaita jina mtoto wa mkulima, na nimezaliwa na wakulima na nimefundishwa kulima na kufuga pia. Naweza kumzungumzia Mzee Mrema kama ni mtu ambaye kwanza ni mzalendo wa nchi yake. Kwa nini mzalendo wa nchi yake Mzee Mrema? Mzee Mrema alikuwa kwenye chaguzi zake zilikuwa zinatikisa hii nchi na hakupata nafasi, isipokuwa ile hatua amekosa nafasi kwa kutikisa kule, lakini bado akakaa akatulia, akamwambia wananchi tulieni. Ule ni uzalendo, si jambo la jepesi. Wanasiasa wa leo ingekuwa kwa level za Mrema ongeza kuandamana na kuingiza machafuko kwenye nchi hii, lakini Mzee Mrema aka cool. Hicho jambo la kizalendo. Lakini pia Mzee Mrema alikuwa ni hana udini. Mzee Mrema amekufa amevaa barakashia, lakini kwa Mkristo. Hii inaonyesha kwamba sio angeweza kama alikuwa na cha kuvaa barakashia au kufunika kichwa chake, angevaa kofia fulani ambayo si za kidini, lakini tunaona amevaa barakashia. Maana yake nini? Hakuwa na issue ya kidini. Kwa hiyo ametufundisha pia kwamba tusiwe na ubaguzi wa kidini. Hicho kitu cha msingi sana, ndugu mwandishi wa habari, cha kuangalia kwamba ametuachia pia tusiwe watu wa ubaguzi wa kidini. Lakini pia jambo lingine ambalo naweza kumzungumzia Mzee Mrema, na nimezungumza pia kwenye vyombo vya habari vingine, kwamba Mzee Mrema alikuwa mtu wa hali ya juu sana, yani kwenye nyadhifa level za juu, lakini hakuchukulia na zile nafasi. Alikuwa mtu wa kushuka na kunyenyekea. Nilikutana na Mzee Mrema kila nilipokuwa namhitaji Mzee Mrema, iwe ni nyumbani kwake, niliweza kupata nafasi ya kuzungumza naye. Kwa hiyo sio jambo jepesi kwa viongozi wa Afrika na Tanzania kwa level za Mrema kuonana na kila mtu si jambo jepesi. Kwa hiyo unajifunza kwamba Mzee Mrema pia alikuwa ni kiongozi ambaye ni kiongozi wa kuigwa. Kwanza alikuwa mnyenyekevu. Lakini pia jambo la mwisho, Mzee Mrema alikuwa kiongozi wa chama cha upinzani TLP. Kwa chama cha upinzani Tanzania, nchi za Afrika, sio jambo jepesi. Kwa hiyo wakati namuuliza kwamba unafanya fanyaje unakuwa na confidence lakini uko TLP unakuwaje? Alichoniambia akaniambia, mwanangu, ishi moyo wako unavyotaka, usiishi. Anasema kwa mimi naishi TLP kwa sababu ndio moyo wangu unavyotaka. Kwa hiyo nikamuuliza hivi unavyokosa hivi, kwa nini usingehamia chama kingine ili uweze kupata nafasi? Akasema mimi naweza nikakosa nafasi, lakini bado nafasi nikaitumikia, nikautumikia wananchi vizuri tu. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza kwamba Mzee Mrema aliweza kufanya vitu kama hivyo. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante.